Habari msikilizaji wa riwaya hii nzuri tamu ya maisha na yenye funzo kubwa kwa jamii ya sasa. Riwaya hii inaitwa Mungu Hana Makosa. Bado ni muunganiko wa mwandishi mahiri wa riwaya nchini Tanzania, Bwana Jackson J. Kihimbi, na msimuliaji wako Abra Tuesday. Tunakuletea simulizi ya maisha inayoitwa Mungu Hana Makosa. Simulizi hii inayohusu maisha ya albino. Binti huyu Zeruzeru alijikuta katika mkasa wa kutisha sana, kwani kizazi cha tamaa chaona kuwa ni bora pesa kuliko uhai. Lakini sio binadamu wote. Walisahau kuwa kila binadamu hana makosa kabisa ya kuumbwa na Mwenyezi Mungu. Lakini kumbuka kuwa Mungu hana makosa. Ungana nami msimuliaji wako Abra Tuesday, ninayepatikana kwa nambari zifuatazo: 0679 40 40 24. Simulizi hii ikiwa ni kalamu ya mwandishi wako wa riwaya nchini Tanzania, ndugu Jackson J. Kihimbi, anayepatikana kwa nambari zifuatazo: 0676 012 561, na like page yetu ya simulizi kwa upande wa Facebook inayokwenda kwa jina la Jackson wa Hadithi. Tafadhali naomba sikiliza kisha ujifunze. Hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi hii inayoitwa Mungu Hana Makosa. Naanza na kumshukuru Mungu kwa kuwa bado ninaishi, lakini nikiwa nimepitia mambo mengi ya ajabu ambayo sikutarajia kama yangenikuta katika uso huu wa dunia hii ya dhiki na tamaa kubwa sana. Naweza sema kuwa hali yangu ya ulemavu wa ngozi ulivutiwa na watu wengi ambao hawakuona thamani ya utu wangu, bali waliona kupata utajiri na majina kwenye jamii zao. Mnamo mwaka 1991 nilianza elimu yangu ya shule ya msingi, lakini katika shule hiyo tulikuwa wanafunzi wanne waliokuwa na ulemavu wa ngozi. Wengi wa wanafunzi walikuwa wakihakikisha tunakuwa pamoja, lakini naweza sema kuwa ni kwa sababu tulikuwa watoto, kwa maana baada ya kupevuka ule umoja tuliokuwa nao ukatoweka kabisa. Tukawa watu wa kujitenga tu, huku wenzetu wakituita jina ambalo lilikuwa kubwa kimaana, lakini jepesi sana kulitamka. Walituita biashara. Maneno mengine sikuyaelewa, lakini wazazi wangu walikuwa bega kwa bega kunifumbulia maana zao, huku wakati mwingine kushindwa kuongea na kuanza kulia tu. Haswa haswa mama yangu mzazi alikuwa na uchungu sana juu yangu, baba naye vile vile, lakini haikuwa sana kama ilivyokuwa kwa mama yangu. Ndugu msikilizaji, ualbino sio ugonjwa. Hakuna mtu anayepanga kuzaliwa hivyo, bali ni mipango ya Mwenyezi Mungu pekee. Na ualbino hukosa madini fulani mwilini mwake, ndiyo maana hali ya ngozi yake inakuwa kama hivyo. Lakini tuelewe kuwa ni binadamu kama binadamu wengine, wana haki vile vile. Mwaka 1997 nilimaliza elimu yangu ya msingi, lakini tukiwa wanafunzi 10 tu waliofaulu kati ya wanafunzi 15 waliofanya mtihani. Tuliokuwa albino wote tulifanya vizuri, heshima tukaionyesha, na hapo chuki na wanafunzi wengine ikapamba moto, huku maendeleo yetu yakiwa mazuri zaidi. Mwaka 98 nilianza elimu yangu ya sekondari, lakini kati yetu maalbino Kila mmoja alipangiwa shule yake, hivyo tusingeweza kuonana, labda siku za likizo tu, kwa maana shule zilipangwa takribani mikoa kadha wa kadha kwa kila mmoja. Nilitegemea huenda nitakuta albino mwingine hapo shuleni kama ilivyokuwa shule ya msingi, lakini awamu hii nilikuwa peke yangu. Japo kulikuwa na wengine walemavu, ila sio wa ngozi kama ilivyokuwa kwangu. Wao walikuwa walemavu wa viungo tu vya miili yao, ambapo wengine huwa hawajazaliwa hivyo. Huwa hivyo kwa sababu ya ajali mbalimbali zinazotokea hapa na pale. Shule yangu ya sekondari ilinipokea vyema, lakini baada ya masomo kuanza, ndiyo manyanyaso kadha wa kadha nilianza kuyapata. Wengi wa wanafunzi walipendelea kuniita Zeruzeru, jina ambalo sikufurahishwa nalo kila ninapolisikia. Siku moja darasani kwetu, wanafunzi walikuwa wakipiga kelele, lakini sikuwa na mtu wa kuongea naye, kwa maana wote walikuwa wamenitenga. Hata kunisogelea ilikuwa ngumu sana. Mwalimu alipokuja darasani, aliamuru wanafunzi wote tutoke ndani twende nje, kisha magoti yetu yaguse mchanga ambao ulikuwa na changarawe nyingi sana, huku akisema tukunje suruali zetu ili tupige magoti kwenye changarawe tukiwa hatuna kizuizi magotini. Kitendo kile sikukifurahia kabisa, kwa maana niliona kuwa ngozi yangu ingeweza kuathirika kwa kiasi fulani, ingechubuka na kukwaruzika, kisha damu zingenitoka. Kibaya zaidi, kulikuwa na jua kali mno. Kama utambuavyo maalbino wanavyopata shida kwenye jua kali. Sasa hapo napo niliona kuwa ni changamoto kubwa. Ikanibidi nimfuate mwalimu nimwelezee hali hii ili nisiumie. Unajua wewe Kida, unajifanya mjanja sana. Na kuambia wewe na kutamani mno wewe na huo ujinga wako. Nenda kapige magoti pale juani, kwani hii ni shule ya baba yako hapa? Mwalimu aliongea baada ya kumueleza, lakini kabla sijaongea lolote, alinizaba kofi la shingoni. Hapo ngozi yangu ikabadilika rangi kabisa na kuwa nyekundu. Nikaanza kulia kwa kwikwi, yaani kulia kwa kukwama kwama. Sikuwa na ujanja, nilienda na kupiga magoti, lakini wanafunzi wengi walicheka sana juu yangu. Nikatamani kuondoka eneo lile, lakini nafsi ikasita kabisa. Zoezi likawa limekwisha, lakini niliacha historia kwenye magoti yangu, kwa maana nilichubuka vilivyo. Sikuwa na msaada wowote ule zaidi ya kulia na Mwenyezi Mungu ambaye aliniumba mimi na siyo kizazi hiki cha tamaa kinachosumbuliwa na nguvu za kiza ndani yake. Nilisoma kwa tabu sana, lakini sikukata tamaa hata kidogo. Kilichonishawishi zaidi na kuongeza bidii ya kusoma ni pale nilipoitazama familia yangu kwa jicho la tatu. Niliona mimi ndiyo msaada wa pekee sana wa kuisaidia familia yangu. Mwanangu Kida, tazama maisha haya tulionayo na kwa jinsi hivi unavyokumbana na changamoto kama hizo huko shuleni kwako. Lakini usife moyo, kila jambo lina mwisho wake. Usipende kumwamini sana baba yako. Niamini mimi kwa kila ninalokuambia, ila sio nilivyokuambia usimuamini, ndiyo usijaribu kumsikiliza anavyokuambia. Japo wewe ni wa kike, usiwe na ubaguzi kati yangu na baba yako, sawa mwanangu eh? Mama aliniambia, lakini kabla ya kuongea lolote, alininyamazisha kimya, kisha akaondoka mbele yangu na kuniacha katika msongo wa mawazo mengi mno niliyoyakosea majibu hapo awali. Sasa anasema nisimuamini baba, Nimuamini yeye tu. Kwa nini? Au mama ana kitu ananificha mimi? Du, yote haya na kuachia wewe tu Mwenyezi Mungu. Nami nilijisemea, kisha nikaachana na ile mada baada ya kumkabidhi Mwenyezi Mungu shughuli zote hizo. Siku mbili baadaye baba akaniita, naye aliniambia kuwa nisipende kumsikiliza sana mama, kwani alidai kuwa mama hata mlango wa darasa kwenda kusoma alikuwa haufahamu, tofauti na yeye. Unajua mwanangu Kida, acha kumsikiliza mama yako muda wote, kwani yeye hata chekechea hakuwahi kusoma, tofauti na mimi baba yako ambaye niliishia darasa la. Hakulitaja jina hilo, kisha akaendelea kuzungumza. Sasa wewe msomi, unapokuwa naye yule, unaweza kuharibikiwa ukapoteza elimu yako bure. Umesikia mwanangu? Baba naye alitoa maoni yake. Hapo kinywa wazi, akili kichwani ilianza kuchanganua. Kwa nini kila mtu ananiambia maneno ya kumkejeli mwenzake? Sijui tatizo nini, lakini nitafahamu tu ukweli wote. Sikujali mambo hayo, niliyapuuzia. Niliendelea na masomo kama kawaida. Siku ya Jumatatu wakati natoka shuleni, nilikutana na mkasa mkubwa mno, ambao huo ndio ulianza kunifungulia mateso makubwa hapa duniani. Mama yangu alikuwa ameaga dunia, lakini kifo cha kustaajabisha mno. Yeye pekee ndiyo alikuwa mtetezi wangu na hakukuwa na mwingine zaidi yake. Lakini sikulifumbia macho. Niliamini kuwa baba naye atakuwa msitari wa mbele badala ya kifo cha mama yangu mzazi. Naam. Na huu ndiyo mwisho wa sehemu ya kwanza. Usikose sehemu ya pili ya simulizi hii. Mungu hana makosa.